Huenda ikawa mojawapo ya sehemu kame zaidi duniani, mandhari mbaya yanayotatiza maisha. Hili ni jangwa kubwa la Atacama lililopo nchini Chile. Ni sehemu ya kipekee na dhaifu ambayo wataalamu wanasema inatishiwa na milundo ya takataka zinazotupwa huko kutoka kote ulimwenguni. Lundo la nguo zilizotupwa, viatu na safu za matairi ya magari yaliyochakaa uharibu angalau maeneo matatu ya jangwa kaskazini mwa Chile. Atacama, pamoja na uzuri wake wa kuvutia wa ulimwengu mwingine na kujaa kwa chumvi nyingi, pia imebadilishwa na uchimbaji mkubwa wa shaba na lithium.
Que lo mismo, los vehículos que ya no sirven en
Magari ambayo hayatumiki tena Korea, Japan, Marekani yanapelekwa nchi nyingine, yanauzwa nchini Chile, hasa kaskazini, Bolivia, Argentina, Paraguay, pia kuna biashara huko.
Carmel Serrano, mkuu wa shirika lisilo la kiserikali la mazingira la Endemic Roots, alisema kuwa watu wengi wanaona Atacama kama milima mitupu ambapo wanaweza kuchomoa rasilimali au kujaza mifuko yao.
El desierto son los cerros pelados que le llaman.
Jangwa ni milima tupu kama watu wengi wanavyoita. Wanaiona kama mahali pa kuchimba madini ambapo rasilimali zinaweza kutolewa au kuwekwa mfukoni mwao, lakini bado hakuna ufahamu kuwa ni jangwa, ingawa jina jangwa ni jina potofu. Chile kwa muda mrefu imekuwa kitovu cha nguo za mitumba na zisizouzwa kutoka Ulaya, Asia na Marekani ambazo ama huuzwa kote Amerika ya Kusini au huishia kwenye dampo za takataka jangwani. Kwa kuchochewa na hamu isiyotosheka ya ulimwengu ya mitindo ya haraka, msururu huu mwaka jana ulishuhudia zaidi ya tani 46,000 za nguo zilizotumika zikiingizwa katika eneo la biashara huria kaskazini mwa Chile, yakiwa yamejaa kemikali na kuchukua hadi miaka 200 kuharibika. Wanaharakati wanasema mavazi hayo yanachafua udongo, hewa na maji ya chini ya ardhi.
En este caso estamos tratando de
Katika suala hili tunajaribu kuzalisha uwajibikaji wa pamoja kutoka serikalini na manispaa. Hatutaki kunyooshea mtu vidole, iwe ni hivi na hivi au iwe vile, lakini badala ya kusema hii ni ardhi yako na hapa una tani nyingi za nguo ambazo ni hatari, hatari ya mazingira, hatari kwa afya ya watu. Magari yaliyotumika pia yanaaminika nchini kutoka eneo la biashara huria, nyingi zinasafirishwa kwenda Peru, Bolivia au Paraguay, huku zingine hutupwa kwenye makaburi yenye upana kilomita kadhaa katika jangwa linalozunguka. Marundo ya matairi yaliyoachwa pia yametawanyika katika jangwa. Meya Ferreira alilaumu ukosefu wa ufahamu wa kimataifa, ukosefu wa uwajibikaji wa kimaadili na ulinzi wa mazingira kutoka kwa watu wasio waaminifu wa dunia.
Hemos abandonado, sentimos que nuestra tierra se ha transformado en una zona de.
Tunajisikia kutelekezwa, tunahisi ardhi yetu imetolewa kafara, lakini nasisitiza ni watu wasio waaminifu duniani wanakuja kuacha takataka zao hapa. Ni kama uwanja wa nyuma. Sisi hata uwanja wa nyuma wa mitaa, huko uwanja wa nyuma wa ulimwengu ambao ni mbaya zaidi, na bado hakuna mwamko na kutatua shida hii.
Kwa zaidi ya miaka milioni 8, eneo la kilomita za mraba 100,000 la Atacama limekuwa jangwa kame zaidi ulimwenguni. Mvua ni nadra na katika sehemu zingine haipo. Sehemu kame zaidi ni wilaya ya Yungay katika jiji la Antofagasta. Hapa wanasayansi wamepata aina kali za maisha, vijidudu ambavyo vimezoea ulimwengu usio na maji, viwango vya juu vya mionzi ya jua na virutubishi vyovyote. Wanasayansi wanaamini kwamba vijidudu hivi vinaweza kuwa na siri za mageuzi na kuishi duniani na sayari nyingine. NASA inachukulia wilaya ya Yungay kuwa mandhari ya dunia inayofanana zaidi na Mirihi na kuitumia kujaribu magari yake ya roboti. Ingawa haipati mvua nyingi, ukingo mkubwa wa ukungu unazunguka jangwa na kuruhusu baadhi ya mimea kukua. Asia Gamba, Mwanzo TV.